بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6, tarehe 7, leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia فضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله، tulifikia النقطة السابعة الخاتمة. Jana tukasoma athar ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, na kwa umuhimu wake na kwa vile hatujawahi kuizungumzia hii athar kwa ukina, tulionelea kuwa tuiwekee jalsa yake khasa. Lillahi alhamdu wal minna, tukamaliza. Na leo biidhnillahi taala tajaribu kusonga mbele na kusoma nukuu zilizobakia alizoziorodhesha Sheikh hafidhahullah, tukiwa tuanza na ya pili. Qala wa qala al-Imam Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahimahullah, sema al-Imam Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahmatullahi ta'ala alayhi, kana man madha min ulamaina yaqulun. Al-Imam az-Zuhri ataja maneno ambayo wale waliomtangulia katika wanaovyuoni wa salaf walikuwa wakiwahusia na kuwaambia, na bila shaka ikiwa kinachosemwa chatoka katika vinywa vya wanaovyuoni basi itakuwa ni maneno ambayo yana faida kubwa kwa Muislamu kuyafahamu na kuyafuata. Walikuwa wakisema nini? Ulama wa salaf walikuwa wakisema al-i'tisamu bis-sunnati najatun. Al-i'tisam, kushikamana na sunna, najatun, najatun min az-zalal, najatun min ad-dalal. Ikiwa Muislamu ajitaka kujiokoa kutoka katika upotofu na kujiokoa kutokamana na kuingia katika mabalaa, basi pa kukimbilia ni kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Litokee jambo litakalotokea, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atakuokoa hapa duniani kutokamana na upotofu. Kila fitna inayotokea ukishikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atakuepusha nazo. Fali'tisamu bis-sunnati najatun wal-ilmu yuqbadu qabdan sari'an, na ilmu huchukuliwa kwa haraka sana na kuondolewa ulimwenguni. Ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu kama fi sahih قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi hii ilmu kwa kuichukua katika vifua vya watu. Bimaana haizi kuwa mtu amelala ni mwana wa chuoni akiamka asubuhi ni jahil. La, ilmu yake yuko nayo, walakin yaqbidhu al-ilma biqabd al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huichukua ilmu kwa kuwafisha wanaovyuoni. Kila mwanachuoni anayekufa ujue ni ilmu Allah ameiondoa katika huu ulimwengu, na ndiyo kukaribia kwa kiyama, kwa sababu ni katika alama za kiyama. Kufa kwa wanaovyuoni ni moja wapo katika alama za kiyama kukaribia. Sasa hizi ni asharatu saa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa akifa mwanachuoni usifurahie kama wanaofurahia ahlul bid'ah. Akifa mwanachuoni wa sunna, kumbe asherehekea kuangamia kwake bila yeye kujijua. Walakin yaqbidhu alilma biqabd alulama. Na hapa sema walilmu yuqbadu qabdan sari'an, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi. Wangapi katika wanaovyuoni ambao wamefariki katika miaka michache hivi? Wengi. Kwa hii ni ilmu yaondoka katika ulimwengu qabdan sari'an. Na Mtume sallallahu alayhi katika hadithi ya Abdullah ibn Amr asema mwisho, hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia wakati Allah hatabakisha mwanachuoni, wote tawachukua mmoja mmoja. Ikawa watu sasa hawana tena wanaovyuoni, na ikiwa hawakutumia fursa ya kutafuta ilmu wakati walikuwepo wenye kufundisha, hapa ndio kwenye balaa. Maadamu ile ilmu yasomeshwa, watu wafanye bidii kuichukua ile ilmu kabla haijaondoka. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawachukulia wafanye viongozi wao watu majahili, hawana elimu. Na mtu asiyekuwa na elimu hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Anayejifananisha na mwanawachuoni hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hawezi kuulizwa jambo katika dini akasema sijui, Allahu a'lam, sijui jawabu lake. Kila suali atakaloulizwa atakuwa na jawabu. Sasa watu hawana wa kumuuliza, wamemweka yeye ndiyo kiongozi. Hebu kuna watu leo wamekuwa viongozi kwa kuvaa vizibao. Avaa kizibao kizuri na kanzu, alafu akivaa kofia nzuri, basi huyu mwana wa chuoni. Hata waandishi wa habari wakija wakihoji mambo ya Waislamu, alitwa yeye mfano mbele. Fulani njoo, aja pale aulizwa maswali, Uislamu wasema nini kuhusu jambo fulani, ajibu. Uislamu wasema nini kuhusu jambo fulani, ajibu, wa hakadha. Kuna mmoja mmeona klipu karibuni juzi, wallahi mmeshangaa sana. Ya akhi, hadha ar-rajul alladhi yatakallam la yakhafu Allah. Eti yazungumza sijui ni kiongozi gani yuko pale, asema innal ladhina yunadunaka min wara'i al-hujurat, hakika wale wanaokuita wewe kwa nyuma ya vyumba, yani kwenye ma Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye nini, wale wanaokuzungumza vibaya, aktharuhum la yaqilun, wengi hawana akili. Amsifu nani? Mwana huyu anayemsifu kiongozi. Walau annahum sabaru hatta takhruju, wangesubiri mpaka ukaja mbele yao kama hivi kwenye hii mikutano na nini, ungelikuwa wansubiri mpaka ukaja, lakana khaira lahum, ingelikuwa ni bora kwa wao.
Wallahu ghafur rahim, lakini Mwenyezi Mungu yuwasamehe kwa sababu wajinga hawajui anacho. Subhanallah. La, sikuambiwa, nimeiona kwenye clip kwenye mkutano wa siasa Tanzania, jamaa azungumza. Hawa ndio ruusan juhalan aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hawa ruusan juhala, watu wapewa vyeo vikubwa, wajinga mbumbumbu, hawana wajualo katika dini. Tizama namna gani aifanya aya katika kitabu cha Allah kama huzwa, ni jambo la mzaha tu. Yazungumza katika kumuhami na kumsifu mwanasiasa fulani. Nasallallahu alafiyata wassalam. Fasuilu, watu hawana budi, lazima warudi kwa wanachuoni mahma kana. Na subhanallah, yani kiasi ya watu wanavyohitaji wanaovioni ni kuwa mpaka wakati mwingine akimuona tu mtu amefanana na mwanawachuoni atakwenda amuulize swali. Na hili mimi mmeliona hata haram Makka, akikuona tu mtu wewe umebeba kitabu, una ndevu, umevaa kilemba hivi, basi wewe utasimamishwa na watu wengi sana, ya sheikh, ya sheikh, ya sheikh. Na kuna wengine wafurahi, aona do atarabuni pia nauliziwa, aona raha yani, tena niko ndani ya haram naulizwa pia, ajibu tu, amjibu huyu, amjibu yule, amjibu. Sivyo kabisa. Wallahi rabbi, haya mmeshuhudia mwenyewe. Siku moja tuko kwenye tawaf, fikiri ilikuwa tawafu alwadaa hajj, kwenye tawafu alwadaa, na watu wengine wafanya tawafu, wengine ifadha, wengine wadaa. Karibu yangu akawa mtu mmoja, mtu mzima, ukimwona ana waqar, ana samti, yani mtu ana heshima zake, na ndevu na kilemba, kwenye tawafu. Sasa nikaona kila anayekuja amuuliza swali, baada tawaf fi rak'atayn, la طواف العمرة في ركعتين، أما بقية الطواف هذا طوف وامشي عادي. Ha, jamaa mufti bwana atoa fatwa ambayo ni ya makosa, ambia watu hakuna rakaa mbili baada ya kutufu taufa saba isipokuwa ile ikiwa ni ya umra. Na tawafu yoyote unatufu mara saba, hata ya sunna tu wewe mwenyewe mustahab, ukitufu sasa rakaa mbili. Mimi kanikera kila anayeulizwa na watu wengi, kila anaulizwa la la mafi, ambia ya am likulli sab'in rak'atayn, ليش تفتي الناس أنه قال إيش في ركعتين؟ قال في ركعتين، أين شفت هذا؟ يعني كوني مسعودي سيو. كان بي خلاص ارجع على فتاوى الشيخ بن باز رحمه الله أفتى بهذا. Uzuri akawa yuwasikiliza, والله جزاك الله خير أفتني يا أخي، أنا أقول للناس ما في. طيب تقول للناس ما في، ما تعرف أنت، قول الله أعلم، sijui mimi basi Allahu a'lam. Lakini angalia watu wahitaji mtu wa kumuuliza. Na ndio maana katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ittakhadha an-nasu ru'usan juhal, la budda, hawana budi, ni lazima waweke mtu ambaye watarudi kwake wamuulize maswali ya dini yao. Yahtajuni ila al-alim mahma takabbaru, vile watakavyofanya watu kibri kwa wasomi, watarudi kwa wasomi katika mambo ya dini yao, wapende wasipende, lazima watarudi. Mwisho mwisho utamwona ajidhalilisha, atakuja pale atauliza swali, sababu wahitaji, lazima mtu ahitaji wa kumuuliza maswali. Lakini shida hapo ni nani anayeulizwa swali? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, wataulizwa maswali. Kwa kuwa ni jahil, hajui mwisho mbaya atakaopata anayetoa fatwa bila ya ilmu. Hajui kuwa katika madhambi makubwa kabisa wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ukamwona zungumza na kutoa fatwa katika dini ya Allah bila kujali. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, wakatoa fatwa bila ya ilmu.
Na hizi fatwa za bila ya ilmu ziko nyingi sana, haswa katika asri ambayo sisi tuishi. Kuna kikao katika redio fulani chaitwa kikao cha fiqh, uliza ujibiwe, kikao cha fiqh. Siku moja nimekaa hivi basi, na mimi sisikizi siku zote redio, lakini nikasema hebu niwashe, siku nyingi sijasikia. Nikapatwa siku hiyo kikao cha fiqh, nikasema acha nimsikilize azungumza nini huyo. Akawa yule shekhe khurafi aulizwa maswali yanayofungamana na tahara. Saa mmoja akasema, nikiwa nataka kuoga janaba, swali kama hilo, je, yale maji nikishaoga yakirudi vitone vyake ndani ya ile ndoo, hukumu yake nini? Akamwambia khalas, yale maji yashatumika, kwa hivyo chukua maji mengine yale, yani yale ya mwagwe ama yatumiwe kwa shughuli nyingine, lakini hufai kuoga nayo janaba. Moja hiyo. Akaulizwa tena, hiyo ni wrong, hiyo ni wrong, amejibu amepata wrong. La pili akaulizwa kuhusu kuoga na sabuni janaba, akasema ukioga na sabuni janaba yako haisihi mpaka uoge na maji. Ah, mufti. Ya pili wrong. Sasa anayeoga na sabuni ama anayeoga na maji peke yake, nani anajisafisha vizuri zaidi? Bila shaka anayeoga na sabuni ajisafisha vizuri. Amwambia haa, mpaka uoge tena. Sawa. Tatu, swali la tatu nimelisikia, aulizwa kuhusu kutia mkono kwenye maji ya udhu pale katika kile chombo. Asema ukitia mkono yale maji yatakuwa yashatumika, kwa hivyo huwezi kutawadha, isipokuwa ukisema hivi nawaitu, hivi hivi ninavyozungumza mimi ndio nilivyosema, nawaitu, nimeihifadhi ile nia yake, maana nkali, an udkhila yadi fil inai, nanuia kutia mkono yangu miwili ndani ya chombo. Ukishasema hivyo basi yafaa kutia mkono ndani ya nini? Ndani ya kile chombo. Hizi fatwa zote wrong, lakini zimetolewa kwenye redio. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Na huyu nshasikia watu wakisema al-allama salala. Jamaa, la wallahi, sizungumzi haya maneno kuwa naambiwa. Haya yote mimi nishayasikia kwa masikio yangu. Hizi fatwa mmezisikia mwenyewe, sikuambiwa. Na hiyo alama nishasikia kwenye tuseme mahfal makubwa, labda umealikwa harusi, wasikia na hapa tuko fulani alama fulani na al-allama fulani. Sijui maana yake, labda haieleweki kwa lugha ya Kiarabu yamaanisha nini, labda ndio waitana, lakini mimi sijaona. Wallahu almusta'an. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, wao wakapotea na wakawapoteza na wengine. Haya maneno, wal ilmu yuqbadhu qabdan sari'an. Kisha wakamalizia na kusema fabi'aishi alilmi thabatu ad-dini wad-dunya. Hii ilmu ikiendelea kuishi, ikiendelea kuwepo, ikiendelea kusomeshwa, basi ndiyo kubakia imara dini na dunia ya Muislamu. Maadamu ilmu iko, basi dini itabakia imara. Ilmu ikikosekana katika sehemu, pale mahali kutaenea kila aina ya shari, kila aina ya shari itaenea. Na hakuna ilmu inaotengeza mujtama kama watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, leo tizama vijana, utawaona wameingia katika madawa ya kulevya, hadana Allah wa iyahum, wameingia katika mabalaa ya aina aina. Ukiulizia sababu, na mimi mara nyingi nasikia sababu hizi, mpaka wengine ambao ni makhatibu ya Ijumaa wameathirika na maneno haya kuwa eti hawana kazi. Mimi hii siikubali hii sababu. Pengine yaweza kuwa miongoni mwa sababu zinazochangia, lakini haiko mbele kabisa.
Sababu ambayo iko mbele kabisa ni kuwa hawamjui nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hawamjui Allah. Lau kama wangelikuwa na ilmu ya kisheria basi wasingefikia kule walivyofikia, hata kama hawana kazi ya kufanya. Alafu nani ambaye asema hana shughuli ya kufanya tumuonyeshe shughuli za kufanya? Isipokuwa sisi. Matatizo ambayo vijana wetu wanayo ni kuwa yeye kwa mfano hakusoma ilmu ya dunia, lakini ataka awekwe ofisini avae tai na koti, akae ofisini apewe kazi kubwa ya watu ambao wamesoma elimu zao za kidunia, na yeye hana chochote. Pengine class 8 pia hakufika, alivuta bangi pale we mpaka akafukuzwa. Kichwa kimejaa moshi wa bangi kuanzia mdogo mpaka amekuwa mtu mzima, avuta bangi tu, lakini ataka kazi ya ofisini. Wewe hukufanana na ofisi, hukufanana na ofisi. Sina kazi ya kufanya. Kazi ziko nyingi sana za kufanya, isipokuwa sisi shida yetu twachagua hii nataka, hii sitaki. Kazi hizi za kijinga kijinga, kazi hizi za watu wa shamba, kazi hizi za watu wa kadha. Lakini kuiba iwaweza, kazi ya kuiba iwaweza, kama kumshika mtu kabari, kumpokonya saa, ile mimi naona ni kazi ngumu sana, lakini waifanya. Sasa ikiwa wewe waweza kufanya kazi ngumu ambao waweza kuuawa kwa kazi unaoifanya hiyo, kwa nini ukionyeshwa kazi ambayo ni ya halali hutaki kuifanya? Turudi hapa, ilmu ya kisheria ndiyo uhai wa dini ya Muislamu, ndiyo uhai wa dunia ya Muislamu. Kamalizia, wa fi dhahabi ilmi dhahabu dhalika kullihi, na ilmu ikiondoka, la dini haitabakia kwa yule mtu, wala dunia yake haitabakia. Hii ilmu hii ya kisheria ambayo wengi katika watu, wengi katika wazazi leo hawawapi watoto wao kwa kuidharau. Manake kile kitendo cha tosheleza si lazima uzungumze kuwa waidharau ile ilmu. Wallahi hii ilmu unaoidharau wewe ikiondoka, ndio kuondoka kwa dini yako na dunia yako, hakubaki kitu. Uhai wa dini ya Muislamu, uhai wa dunia yake na kuitafuta hii ilmu. Shikamana na hii ilmu biidhnillahi ta'ala, dini yako itakuwa hai, kwa sababu utakuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, na dunia yako itabaki nzuri na hai kwa sababu kila unachokifanya umejidhibiti na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutoki nje ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, huparamii makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Leo twalalamika maisha yamekuwa magumu, vitu vimekuwa ghali, vyakula vimekuwa ghali, vidole vikanyoshwa kwa viongozi, lakini ukiangalia sababu, wallahi hakuna yeyote anayeweka bei. Binadamu hana uwezo wa kuweka bei ya kitu chochote, yeye ni sababu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almusairu Allah, anayeweka bei ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usitatizike, ni Allah ndiye anayeweka bei ya kila kitu. Yeye ndiye akitaka kipande kitapanda, akitaka kishuke kitashuka. Na kila watu wakifanya madhambi, alghala, ile ghala ya as'ar yazidi, na hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya ili waja wake warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ilikuwa ni wajibu juu yao warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Na Allah mengi yatusamehe, wallahu almusta'an. Hii ilikuwa ni athar ya al-Imam Muhammad bin Muslim Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Tizama maneno ya salaf mafupi hivi, lakini yamebeba maana kubwa sana ndani yake. Na haya maneno kama haya tunayosema atakuja kueleza hapa mbele katika kunukuu maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali Rahimahullah katika fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf. Utakuta kwa maneno ya salaf ni machache lakini yana baraka, na maneno ya wale waliokuja baada yao khalaf marefu ambayo salaf wangeliyazungumza katika maneno ya mstari mmoja tu, ikawa ishaeleweka kile wanachokusudia. Wallahu almusta'an. Nitatosheleka hapa insha Allah. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.